Yesu pekee, yu pekee, yu pekee, yeye anaye sifa ni Yesu pekee, yu pekee, yu pekee, ndiye aliye mnyenyekevu, yu pekee, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu pekee, yu pekee, yu pekee.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane hewani namna hii, wakati huo ukimpigia Mungu wetu makofi makubwa. Amen. Mwambie mwenzako karibu kwenye ibada ya asubuhi. Mwambie tena karibu kwenye ibada ya asubuhi. Huyo hajakusikia. Huku unatabasamu kidogo. Mwambie tena karibu kwenye ibada ya asubuhi. Mwambie leo utamwona Bwana akikuvusha na kukusaidia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mwambie karibu tukae. Kwa dakika chache tu tujifunze tunachotaka kukifanya, alafu tutaingia kwenye maombi na baadaye tutaendelea. Tunakwenda kulikomboa anga kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Amen. Tunakwenda kulifungua anga ili kila mmoja aweze kupata majibu yake leo. Anga huwa linafungwa na zipo roho ambazo zinakaa angani ili kukupinga tu wewe usipate majibu yako. Zipo roho ambazo zinakaa angani kukuzuia wewe usipate majibu yako. Sasa tunapofanya maombi kama haya asubuhi ili kuruhusu sasa anga lifunguke na wewe ukombolewe kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tukifanya vizuri hapa, ibada yako itakuwa njema sana na utamwona Mungu akikuvusha kwa damu ya mwanakondoo. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 13. Tutaanzia mstari wa 11 hadi wa 13. Biblia inasema, akaniambia, "E Daniel, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa." Na aliponiambia neno hili nalisimama. Ndipo akaniambia, usiogope, kwa maana tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. 13. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hawa wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Bwana Yesu asifiwe. Daniel alikuwa akimtafuta Mungu kama ambavyo wewe unamtafuta Mungu, na alikaa mbele za uso wa Mungu kwa majuma matatu, siku 21 anamtafuta Bwana amjibu. Kumbe Mungu tayari alikuwa ameshamjibu Daniel, ameshaachilia yale majibu yake, kama ambavyo Mungu ameachilia tayari majibu juu yako. Lakini pale kwenye anga wapo wafalme waliokaa angani kuzuia, wakamzuia Daniel. Majibu yamekuja ndio, lakini hupati kitu. Unaomba mengi, unataka Mungu akutendee mengi, lakini anga limefungwa. Usipolifungua anga, usipolishughulikia anga, maana yule mkuu wa anga atakuzuia. Huyu hapa ni mkuu wa anga la Uajemi, lakini pia yupo mkuu wa anga maisha kwako wewe, amekaa kwenye anga lako ili uzuiliwe, usipate kile ambacho unataka Mungu akifanye juu yako. Daniel akapata neema, Mungu akatuma malaika, na malaika pia akazuiliwa. Jiulize, kama adui anaweza kumzuia hata malaika, vipi wewe? Kwa hiyo lazima tufanye vita kulitakasa anga.
Ili anga lifunguke na wewe upate majibu kwa jina la Yesu. Leo Mungu akupe majibu ya maisha yako kwa damu ya Yesu. Huo ni mfano namba 1. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii vita tunaifanyaje? Tunapambana vipi? Hao watu wako angani, hizi roho zipo angani, sisi tupo kwenye ulimwengu huu wa damu na nyama, tunapambana vipi? Andika pale Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Paulo anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa tunaenenda katika mwili, kama ulivyo hapa katika mwili, lakini silaha ya vita ina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sasa kuna roho ambazo zimekaa angani, Biblia inaita ngome. Zile ngome hatuziangushi kwa kupigana ngumi. Zile ngome tunaziangusha kwa kuomba maombi, kwa kutuma moto, kwa kukamata silaha za Bwana za vita, tuna uwezo kuziangusha zile ngome. Kweli upo katika mwili, kweli upo katika dunia hii, waliojipanga kukuzuia wako angani. Ndio hapo Biblia inasema ingawa naenenda katika mwili, sifanyi vita kwa jinsi ya mwili, silaha ya vita hii ina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hebu muulize mwenzako, ni ngome gani iliyokushikilia? Hajakusikia, muulize tena. Iwe ni ugonjwa unaweza kukaa kama ngome, iwe ni madeni unaweza kukaa kama ngome, iwe kukosa kazi inaweza kuwa kama ngome, iwe roho wa maskini inaweza kuwa kama ngome. Hizi haziondoki kwa kupigana namna ya mwilini. Tunaenenda kwenye ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho hatuingii hivi, tunaingia kwa kuomba, kuvunja na kuharibu. Ni maombi yangu asubuhi hii kwenye maombi haya, ngome yoyote iliyokuwa juu yako leo idondoke kwa jina la Yesu. Ngome yoyote kwenye maisha yako leo ipasuke. Sema napasua. Amen. Ndivyo inapokuwa rohoni, tunazuiliwa sana. Kwenye ile Efeso anasema kuna majeshi, kuna wafalme, kuna wakuu wa giza, wote hawa yani wao usitoboe. Lakini naipenda Biblia inasema ingawa naenenda katika mwili, sifanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maanake uwezo wa kimungu ulio ndani yako unaweza kuangusha ngome yoyote. Sema kila ngome leo idondoke chini, leo iharibike, leo ivunjike kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninauandaa tu moyo wako ili uweze kuomba, wala hata sipokuhubiri hapa. Amen. Nataka moyo wako upate amani ya kuomba asubuhi hii. Na kuhakikishia ukifanya vizuri hapa, ibada yetu itakuwa njema sana. Ngoja nikupe mfano mwingine kwenye Biblia. Wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9. 16 mstari wa 9. Tuanzie mstari wa 8 na wa 9. Tuanzie mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema, huyu ni Paulo tena. Mstari wa 8 na wa 9 anasema, lakini nitakaa Efeso hata Pentekoste. Paulo anasema nitakaa Efeso hata Pentekoste. Lakini hii safari ya Paulo ilikuwa anaelekea Makedonia, akahubiri injili kule. Safari yake inaanzia Efeso. Amesema nitakaa Efeso hata siku ya Pentekoste. Ndani yake anawaza nitakaa Efeso. Kwa nini anasema vile? Mstari wa 9 anasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Ndio ataenda Efeso, kama ambavyo wewe unaamini kwa moyo wako nitapata kazi, nitafanya biashara. Huyu anasema nitakaa Efeso, anaamini atakaa Efeso. Kwa nini akae Efeso? Kwa sababu tayari amefunguliwa mlango mkubwa wenye kufaa sana. Ndio mlango ni mkubwa, ndio mlango unafaa sana, lakini inasemaje hapo? Lakini sijakusikia. Mlango upo tayari, ni rahisi kuingia, lakini kupita kuingia pale wapo wengi wanipingao.
Sasa hawa ndio wa kuwaondoa wale wakupingao. Inaweza ikawa roho za wanadamu wanakupinga, roho za mizimu wanakupinga, na roho chafu zinakupinga, aidha zipo angani au ndani yako. Ndio Biblia inasema, lakini wapo wengi wanipingao. Mlango uko wazi, yaani mlango kwa habari ya biashara uko wazi, mlango kwa habari ya kazi upo wazi, mlango wa uponyaji na afya uko wazi, lakini hebu sema lakini, malizia pale. Umeona sasa vita inavyokuwa, yaani kama mlango kufunguka unafunguka vizuri kabisa, lakini wapo wengi wanipingao. Sasa ni wakina nani hawa wanaokupinga? Ulize jirani yako hapo, wewe nani anayekupinga? Au ndio tunakwenda kuwashughulikia kwa dakika 30 zinazofuata. Mpigie Bwana Yesu makofi makubwa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naomba usimame sasa. Amen. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya saa hii na ibada hii ya asubuhi. Umenipa kibali cha kufanya vita na kila roho chafu zilizokaa angani, zilizokaa baharini na nchi kavu ili kunizuia. Leo nazifunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo najitakasa roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu wote kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaukamata ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Roho chafu zote zilizokaa angani nazifunga kwa jina la Yesu. Mashetani, majoka, mizimu, wachawi, leo nawafunga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho iliyoinuka kuharibu ibada, kila roho iliyoinuka kunizuia, naikamata, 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 naivunja, naivunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Anga lote naligeuza liwe moto, liwe moto. Ewe anga, takasika, takasika, takasika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Majeshi yote ya mashetani, ya majini, ya mizimu, ya wachawi mliokaa angani, leo nawashusha, leo nawashusha, leo nawashusha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto wa Yesu uanze kuwaka kwenye anga lote, kwenye bahari, kwenye nchi kavu, kila madhabahu iliyoinuka ili kunizuia leo naidondosha, leo naidondosha, leo naidondosha kwa jina la Yesu. Twende mbele za Bwana, fungua anga, anza omba, toa sauti yako kubwa, sema: ewe mkuu wa anga uliyefunga maisha yangu, leo nakushusha, niachie nivuke, niachie nipite, niachie niinuke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakamata upanga wa Yesu Kristo na wafata mashetani, majoka, mizimu, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka. Hebu anza kufyeka sasa, fyeka wanaokaa angani, fyeka wanaokuzuia, fyeka, teketeza, fyeka, angamiza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho leo teketeza kwa moto. Unaopanga, unaopanga wa Yesu Kristo, wapige sasa, fyeka kwa jina la Yesu, fyeka, fyeka, fyeka hizo roho, fyeka hizo roho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mashetani wa angani, majini wa angani, mizimu wa angani, na wafyeka leo, na wafyeka leo, na wafyeka leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Moto angani, achilia moto kwenye anga, amuru anga liwe moto, anga liwe moto, anga liwe moto. Wasikae wachawi kukuzuia wewe, wasikae mizimu kukupinga wewe. Anga liwe moto, anga liwe moto, moto kwenye anga, moto kwenye anga, moto kwenye anga, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Na uwasha moto leo, na uwasha moto leo, nateketeza kila madhabahu iliyokaa angani. Bomoka kwa jina la Yesu, bomoka, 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 bomoa, sambaratisha, sambaratisha leo kwenye anga. Kila roho chafu za angani ziwake moto leo, ziwake moto leo, ziwake moto leo, ziwake moto leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Anga liwe moto, fungua anga, fungua anga. Zipo roho chafu zimekaa angani, teketeza hizo roho, angamiza hizo roho. Sema Bwana Yesu, ninaikamata Madhabahu ya aina yoyote iliyonifunga kwenye ardhi, leo napasua kila madhabahu ya ukoo wa baba na ukoo wa mama iliyonishikilia, navunja leo kwa jina la Yesu, navunja leo kwa damu ya Yesu. Madhabahu yoyote iliyonikamata naipasua, naipasua, naipasua kwa jina la Yesu. Wajumbe wote wa madhabahu wanaonipinga na wakamata na wateka kwa jina la Yesu, na wateka kwa damu ya Yesu. Enyi mizimu, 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 ukoo wa baba, leo nawapisha kwa moto wa Yesu. Achia maisha yangu, achia kazi yangu, achia afya yangu, achia watoto, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wakuu wote wa madhabahu na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Madhabahu ya ukoo wa baba, bomoka leo, bomoka leo, bomoka leo. Anza kubomoa hizo madhabahu, zipasuke hizo madhabahu kwa damu ya Yesu. Bomoa kila madhabahu, bomoa kila madhabahu iliyokushikilia, inayokuzuia, inayokunyima mwendo, inayokunyima mwendo. Bomoa kwa jina la Yesu, bomoa kwa damu ya Yesu. Madhabahu yoyote iliyokamata maisha yako, iliyofunga njia zako, leo bomoa. Usiangalie imewekwa na nani, hiyo imewekwa na mizimu, bomoa. Imewekwa na wachawi, bomoa. Imewekwa na babu, bomoa, bomoa, bomoa kwa jina la Yesu. Itafute sasa ile madhabahu inayotesa maisha yako, inayotesa uzao wako, inayotesa ndoa yako, inayotesa afya yako. Bomoa leo, bomoa leo, bomoa leo, bomoa leo kwa jina la Yesu. Madhabahu bomoka, bomoka, bomoka. Pasua hiyo madhabahu leo, ikuachie, leo ikuachie, leo ikuachie. Pasua hiyo, pasua hiyo, pasua hiyo, iachie maisha yako. Fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita na hiyo madhabahu leo ipasuke, leo ibomoke. Hiyo madhabahu imeweka magonjwa, imeweka madeni, imeweka balaa, imeweka mikosi. Hiyo madhabahu inaruhusu wachawi kukuchezea wewe, wanachezea ndoa, wanachezea afya, wanachezea biashara. Piga hiyo madhabahu, piga hiyo madhabahu, piga hiyo madhabahu, piga hiyo madhabahu, bomoa idondoke chini, bomoa hiyo madhabahu leo ikuachie, leo ikuachie, leo ikuachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Madhabahu ukoo wa baba, bomoka, bomoka, bomoka. Madhabahu ukoo wa mama, naibomoa, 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 naibomoa. Piga hiyo ikuachie, piga, piga hiyo, vunja, haribu kwa damu ya Yesu. Shambulia, shambulia, shambulia madhabahu yoyote iliyowekwa juu yako leo, idondoshe chini, leo idondoshe chini, ndio unatoka hivyo kwa damu ya Yesu. Nakamata madhabahu zilizoshikilia maisha yangu, watoto wangu, kazi yangu, nazivunja, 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 napasua, naangusha chini kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ewe madhabahu, bomoka leo. Endelea kushambulia hizo madhabahu, endelea kupasua hizo madhabahu, endelea kuangusha hizo madhabahu, endelea kuvunja vunja kwa damu ya Yesu. Madhabahu yoyote kwenye njia zako, madhabahu yoyote kwenye maisha yako, leo ishike moto, leo iwake moto, leo ipasuke. Madhabahu zilizojengwa kwenye makaburi, pasua hizo leo, pasua hizo leo. Madhabahu iliyojengwa kwenye mapori, pasua leo. Madhabahu iliyojengwa kwenye miti mikubwa, bomoa kwa damu ya Yesu. Bomoa, sambaratisha nguvu ya madhabahu, kafara ya madhabahu, sadaka ya madhabahu, leo iharibike, leo iharibike. Chochote kilichofanyika kwenye madhabahu, sambaratisha. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Vunja, haribu hizo madhabahu leo kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo. Madhabahu iliyoweka magonjwa naipasua leo kwa jina la Yesu. Madhabahu inayozuia biashara, inayoharibu kazi, leo naivunja. Madhabahu iliyoshikilia tumbo langu naipasua leo, naipasua leo. Madhabahu unainyima uzao, bomoka, achia tumbo, bomoka, achia tumbo, bomoka, achia tumbo, bomoka, achia tumbo, bomoka, achia kiuno, bomoka, achia ndoa, bomoka, achia afya. Madhabahu Nazidondosha leo kwa jina la Yesu. Madhabahu za wachawi wa familia nazivunja, nazivunja kwa jina la Yesu. Madhabahu ya wachawi mnaochezea maisha yangu, muwe nyumbani na wafyeka, muwe kijijini na wafyeka, muwe kanisani na wafyeka, mahali popote leo na wafyeka wachawi wote waliologa maisha yangu, kazi yangu, miguu yangu, tumbo langu, afya yangu. Leo nabeba upanga wa Yesu Kristo na wafyeka wachawi, na wafyeka wachawi, na wafyeka wachawi. Hebu anza kuwafyeka sasa, wafyeke hao, wafyeke hao, wafyeke hao, fyeka wachawi wote. Unao upanga wa Yesu. Wachawi wameloga kazi yako, wachawi wameloga tumbo lako, wachawi wameloga watoto wako, wachawi wamekushikilia, wametamka maneno magumu juu yako. Ni wachawi wale, ni wachawi wale. Leo kamata upanga huo, anza kuwafyeka, anza kuwaangamiza, anza kuwateketeza. Piga wachawi wote, piga wachawi wote, piga wachawi wote, piga hao, piga hao, piga hao waliologa watoto, waliologa kazi, waliologa afya. Sambaratisha roho za wachawi, roho za wachawi, roho za wachawi. Hao, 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 hao wamepanda magonjwa, wamepanda balaa, wamepanda madeni. Wapige leo, wapige leo, wapige leo. Kamata upanga, sambaratisha wachawi wote, wachawi wote waliologa watoto, waliologa watoto, waliologa mke, waliologa mume, wapige leo, wapige hao, waponde. Fanya vita na hao wachawi. Madhabahu za kichawi leo ziwake moto, leo ziwake moto, leo ziwake moto. Tunawasha moto, tunawasha moto. Hebu watupie moto, watupie moto, watupie moto, watupie moto. Wachawi wote wanaokuchezea, wachawi wote wanaokuloga, watupie moto, watupie moto. Leo wakuachie, leo wakuachie. Ni moto wake, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto tembea, moto tembea, moto tembea, moto ulao. Sema leo ninayakomboa maisha yangu, ninakomboa watoto wangu, ninakomboa kampuni yangu, ninakomboa biashara zangu. Uchawi wa aina yoyote uliotumwa kwenye kazi yangu, uliotumwa kwenye afya yangu, naongea na uchawi uliotumwa kwenye ofisi yangu, leo ninao upanga wa Yesu Kristo na wakusanya wachawi wa kijijini, wa mtaani, wa kanisani, wa njiani, kwa upanga wa Yesu na wafyeka wote, na wafyeka wote, na wafyeka wote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Upanga wa Yesu leo nautuma juu ya wachawi waliokamata mwili wangu, tumbo langu, afya yangu, kazi yangu, elimu yangu, na wafyeka leo.
Maisha ya wokovu wetu, umuhimu wa kukua kiroho katika maisha ya wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu wa Mungu, Yesu ametuzaa mara ya pili. Biblia inasema ametuzaa kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la kweli la Mungu. Na baada ya kuzaliwa huko, Bwana anategemea kwamba tuendelee kukua, kukua kila inapoitwa leo katika kumjua Yesu Kristo zaidi, kukua katika kumjua Yesu Kristo na kumfahamu zaidi na zaidi. Kwa nini Yesu anataka tukue? Kwa nini Yesu anataka tumfahamu zaidi? Kwa nini Yesu ana kiu na sisi? Kwa sababu ametukomboa tufanyike kuwa watoto wake. Haleluya. Mimi sidhani hapa kama kuna mzazi ambaye amezaa mtoto halafu akamwona yule mtoto kila siku anatambaa. Siku zinakwenda, miaka inakwenda, lakini mtoto yule anatambaa, hapigi hatua ya kuanza tete kutembea, lakini kila siku akimwona hivyo, sidhani kama yuko mzazi ambaye anaweza kufurahi. Kila mzazi angetamani kuona mtoto anakuwa, anafika katika kimo fulani, anaanza shule na anajitegemea, na hatimaye baadaye anakuja kuwa msaada kwa wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo Bwana Yesu anataka kwamba kila ambaye amezaliwa mara ya pili katika uzazi mpya wa kiroho aweze kukua. Haleluya. Aweze kukua ili aweze kumzalia Bwana matunda. Yohana 15 Biblia inasema yeye ni mzabibu na sisi ni matawi. Anasema tawi haliwezi kuzaa peke yake bila mzabibu. Na anasema tawi hilo lazima likue lizae. Na kila tawi lisilozaa anasema atalikata. Kwa sababu nini? Litanyauka obviously, kwa sababu halina matunda. Lakini Yesu anataka kila anayezaliwa mara ya pili aweze kukua na kufika katika kimo na kina cha Yesu Kristo, mahali ambapo Mungu atamwamini kwa mambo makubwa, mahali ambapo Mungu atamwamini kushika siri zake, mahali ambapo Mungu atamwamini kufanya kama Yesu alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, kuna mambo mengi ambayo Biblia imeandika, lakini bado hatujaweza kuyagusa, hatujaweza kuyatenda, kwa sababu Mungu anasubiri ukuaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende katika kitabu cha Wakorinto sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 14. Nitasoma. Anasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni. Huyo ni Paulo anazungumza na Wakorinto kwamba hakuweza kuzungumza nao kama watu wenye tabia ya rohoni. Anasema bali kama na watu wenye tabia ya mwilini. Haleluya. Kwa hiyo tabia ya mwilini ni tabia ya kitoto. Haleluya. Mtu ambaye bado yuko kwenye tabia za mwilini, Mungu anapomwangalia anamuona kama mtoto bado. Na ndiposa Paulo anasema sikuweza kuzungumza nanyi mambo mengine kwa sababu nyinyi bado ni baby, nyinyi bado ni watoto wachanga katika Kristo, bado tabia zenu ni za mwilini. Pamoja na kwamba mmeokoka sawa, lakini tabia zenu, matunda yenu bado ni ya mwilini. Haleluya. Kwa hiyo kuna mambo Mungu anaweza akakuficha, asikupatie, asiachie kwako kwa sababu ya tabia zako za mwilini. Haleluya. Ambazo leo ninataka Mungu akusaidie mimi na wewe tutoke katika tabia za mwilini. Haleluya. Tuweze kuyapata matakatifu ya Mungu, tuweze kuyapata mazuri ya Mungu ambayo tumeyatamani.
20, 21, 22. Ayubu anasema mjue sana Mungu. Haleluya! Mjue Mungu sana, sio kidogo. Tunatakiwa tumjue Mungu sana. Anasema ndipo mema yatakuja. Haleluya! Inawezekana unayatamani mema ya ufalme, lakini hayawezi kuja kwanza. Lazima umjue sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na huwezi kumjua sana Mungu usipomtafuta kwa bidii. Maana anasema kila utakaponitafuta nitaonekana kwako. Watu wengi wa Mungu tumekuwa wavivu kumtafuta Mungu, lakini tunayataka ya Mungu, lakini hatumtaki Mungu ambaye anatoa hayo mema. Bwana Yesu asifiwe. Tunayataka mazuri ya Mungu, tunataka baraka za Mungu, tunataka kwenda viwango vingine, lakini hayo hayatafanyika. Lazima tumjue Mungu na tuwe na ushirika na huyu Mungu ili tuweze kupandishwa viwango vingine. Haleluya! Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo Ayubu anazungumza habari ya kumjua Mungu sana. Anasema ndipo mema yatakapokujia, ndipo utakapofanikiwa sana. Haleluya! Kumbe Mungu ni Mungu wa viwango na taratibu. Mungu anazo principle. Hata kama hujui Kizungu sema principle. Principle. Hizo zinamfanya Mungu ajikite katika uungu wake, kufanya mambo kwamba ukifanya hiki na mimi nafanya hiki, ukinitumikia kuna baraka zake, ukitenda mabaya utapata haya. Yaani Mungu ameweka wazi kwenye Biblia. Haleluya. Nitakwenda kidogo kidogo mchana wa leo. Leo nitafundisha, sitahubiri. Kwa hiyo ile Wakorinto 3:1-14 niliyokuwa naisoma, Paulo akawa anazungumza na Wakorinto habari ya kuwa ni watu wa tabia ya mwilini. Anasema na watoto wachanga katika Kristo. Mstari wa pili anasema naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Kumbe kuna mambo hatujayaweza, lakini tunatamani kwa Mungu mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bado tuna tabia za mwilini. Mungu anataka kutoka, mtoke roho, mtoke mwilini tuingie rohoni. Anasema enendeni katika roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Haleluya. Lazima tuhame. Mwambie mwenzako lazima tuhame. Tuhame mwilini, tuingie rohoni, tupokee mema ya Mungu, tumujue huyu Mungu na baraka zitatujilia. Haleluya. Kwa hiyo anasema mlikuwa hamjakiweza. Mlikuwa hamjakiweza, na ndio maana naliwapa maziwa. Anasema na hata sasa hamkiwezi, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo anayataja Paulo, anasema kama kwenu kuna husuda bado, mmeokoka lakini mna fitina, mmeokoka lakini mnasengenya, mmeokoka lakini mnaiba, mnafanya kuwa watu wa tabia ya mwilini. Kuna mambo Mungu hawezi kufanya na wewe kabisa, kwa sababu Mungu amejiwekea taratibu. Na Paulo anawaandikia Wakorinto kabisa, anawaambia kabisa, kuna chakula siwezi kuwapa. Nitawapa nini? Maziwa. Chakula hamkiwezi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ikiwa kuna tabia za husuda, tabia za husuda na fitina, anasema je, nyinyi si watu wa tabia ya mwilini? Ninyi tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Mimi ni wa Paulo na mwingine ni wa Apolo. Je, ninyi si wanadamu? Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, Kazi nzuri, kazi yako ni nzuri mama, songa mbele, sio kumpiga vita. Haleluya! Kanisa la Kristo limekuwa ni kanisa la kuumana, hakuna umoja, na huku ndio kwenye mambo mazito kuliko hata huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda wapi ndugu zangu? Yesu karibu anakuja. Yesu yuko mawinguni, anarudi Yesu. Atakukuta bado na fitina zako, atakukuta bado na masengenyo, atakukuta bado na maisha unayoishi wewe, utaachwa. Haleluya! Kama nia yako kweli ni kwenda mbinguni, Mungu akusaidie, atusaidie tutoke katika tabia za mwilini. Haleluya! Tupendane, tuheshimiane. Haleluya! Hatuna sababu ya kuumana, ni watoto wa baba mmoja. Haleluya! Tumezaliwa kwa mbegu moja, tumebeba DNA moja. Hata kama hiyo DNA huioni kama ni moja, lakini katika ulimwengu wa roho tumezaliwa, tumeumbwa, tumeajiriwa damu ya Yesu ambayo ina DNA moja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mambo ambayo ni lazima tuyavue. Biblia inasema tuvue katika habari ya utu wa kale. Tuvue haya makoti jamani. Tumeokolewa na tuna safari iko mbele yetu. Yesu anarudi. Haleluya. Kama kweli nia yetu ni kumwona Mungu, na kama kweli nia yetu kwenda mbinguni, kuna mambo lazima hayo makoti tuyavue kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako, lazima makoti tuyavue kwa jina la Yesu. Lazima makoti tuyavue kwa jina la Yesu. Ndio. Tusitiane moyo, tusipambane kwa sukari, lakini tujue kwamba Mungu aliyetuita anataka tuweje. Qualification za kutwaliwa ni zipi? Bwana Yesu asifiwe. Kila siku tunaona watu wanaondoka, tunakwenda kwenye misiba, tunakwenda tunaona watu wanasafiri wanakwenda kwa Baba, lakini sisi tunaobaki tunaishije? Kama kweli tumeamua kumfuata Yesu, tumfuate. Kama hatumtaki Yesu, basi tukae pembeni. Maana anasema Yesu ukiwa vuguvugu, anasema nitakutema, nitakutapika, anakutapika. Sasa mimi sidhani kama kuna mtu yuko tayari kutapikwa kwa safari yote ambayo tumemtafuta Mungu, tumeacha mengine tukasema Mungu tuko na wewe. Hebu Mungu atupe neema hii, tuishi maisha kumpendeza. Haleluya! Mimi ninajua injili kama hii watu wengi hawapendi, wanapenda kuhubiriwa baraka. Ni kweli baraka ni nzuri, lakini tukumbuke Yesu anarudi. Hey, tujue hilo tu. Hata kama injili za namna hii za kusema habari za Yesu anayerudi haziko tena makanisani, watu wanaona kama ni out of fashion, lakini Mungu anasema Yesu yuko mawinguni, atarudi kama alivyoondoka. Mimi sijui unakaaje, mimi sijui unajipangaje, lakini mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Tengeneza njia za Bwana. Haleluya! Nyosha mapito ya Bwana. Mimi ni sauti tu. Unaweza ukanipenda usinipende, hapana, sawa, lakini mimi nasema Mungu anachosema, tutengeneze njia ya Bwana, maana yuko mawinguni. Siku si siku anaingia. Tusiwe kama wale wanawali wapumbavu. Yesu anakuja, wanakwenda kununua mafuta, sijui walikuwa wapi, wanaomba wenzao mafuta, wanasema jamani, tugawieni. Wanasema hata na sisi tulionao ni machache. Ulichelewa wapi kununua mafuta? Nataka nikwambie mtu wa Mungu, weka mafuta kwenye taa yako. Haleluya! Weka mafuta taa yako ijae mafuta. Akija Bwana unaondoka, akija Bwana unaondoka. Usitake kwenda kununua mafuta kwa jirani, na yeye mwenyewe anayataka. Haleluya! Hey! Tuseme habari za Yesu. Yesu yuko Mungu. Na ndio nia hii. Sisemi kwamba baraka ni mbaya. Baraka lazima tuwe nazo, na yale mahitaji yote tuwe nayo. Tusisahau watu wa Mungu. Anasema atakuja kama mwizi. Haleluya! Kwani mwizi anapokuja kukuibiaga na kuambiaga? Haleluya! Mwizi anapokuja kukuibia, si unashangaa jamani, TV ilikuwa hapa jamani. Jamani kulikuwa na kiti hapa. Jamani kulikuwa sijui na feni. Saa ngapi? Kachukua. Haleluya. Unaanza Chupa yako mafuta kila siku, omba, soma neno, funga, jiandae. Haleluya. Yes. Hii injili najua haipendwi sana, lakini ndio injili ya kweli. Tunajua Yesu atakuja na siku hatujui, tujipange sawa sawa. Haleluya. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako leo utakuwa kwa jina la Yesu. Kwa neno la Mungu utakuwa kwa jina la Yesu. Na hutakuwa kama ulivyokuwa. Na baraka za Mungu zitafunguka kwako katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi. Kwa hiyo unapokuwa, Mungu atakufunulia siri zake na utapata ufunuo mbalimbali. Umeshakuwa, Mungu anakuamini sasa, wewe ni mtu mzima, unaweza kupokea ufunuo wa Mungu, unaweza kutunza siri za Mungu kwa sababu umeshakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpa siri za Mungu mtoto katika Kristo, ameshazitawanya Kariakoo, Tegeta, kila mahali, na Mungu hajamwambia wala ukatawanye siri, lakini tabia yake ya utoto inampa kufanya mambo ya kitoto, na Mungu hatakupa kwa sababu bado hajakuamini vya kutosha. Haleluya, haleluya. Haya, kwa hiyo tutaenda kuangalia hatua mbalimbali katika kukua, katika kumjua Mungu. Tutaenda kuangalia hatua mbalimbali katika kumjua Mungu, katika kukua, katika kumjua Mungu. Hatua ya kwanza ni lazima ujitambue wewe ni nani katika Kristo. Hatua hizo, kwanza lazima ujitambue wewe ni nani katika Kristo. Wewe ni nani katika Kristo? Hatua ya pili ni haki zako ni zipi? Haki iko, haki yako lazima uijue. Anasema Mungu, njooni tuhojiane nami nitakupa haki yako. Anakuita Mungu, lakini lazima ujue haki zangu ni zipi, ziko katika Biblia. Tatu, agano lako na Mungu. Lazima uwe na agano. Ukiishi bila agano la Mungu inakuwa hasara kwako. Shetani atajua kwamba huna chochote, huna agano na Mungu, wewe ni mtu wa kawaida. Kumbe wewe ni mtu ambaye unapaswa kuwa na agano lako na Mungu. Mwambie Mungu, nataka tufanye agano na wewe. Mungu, nitakuwa wako na utakuwa wangu. Mungu niko wewe, mnaagana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Cha nne, uishi kwa malengo na maono. Unaelekea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa hawana maono, hawana malengo, wapo tu kanisani, wapo. Je, una malengo? Muulize mwenzako, una malengo? Unayo maono? Au upo tu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nataka kukiongelea katika zile hatua mbalimbali katika kukua katika kumjua Kristo, ujenge na Mungu, ujenge uhusiano wako na Roho Mtakatifu. Hilo ni la muhimu sana, uhusiano, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayejua dira. Haleluya. Yesu akasema mimi ni njia, haleluya, na kweli na uzima. Sasa kuwa njia ina maana yeye ni mwongozaji katika Roho Mtakatifu. Sisi hatujui tunakokwenda, lakini yuko mwenyeji wetu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujenge ushirika naye, upendane naye, usemezane naye. Haleluya. Atakuonyesha dira, unaelekea wapi na utafikaje hapo. Yesu amesema yeye ni njia. Haleluya. Kwa hiyo hiyo na kujenga uhusiano wako na Roho Mtakatifu. Sasa kuna mambo machache ambayo pia yatatusaidia katika kukua katika Kristo. Kwanza ni kujifunza neno la Mungu. Neno la Mungu likae ndani yetu kwa wingi. Pili, uwe mtoaji matoleo kwa Mungu. Matoleo, mtoaji sadaka, mafungu ya 10. Hapo watakatifu tusio wajanja. Yaani hapa ndio madirisha yetu ya mbinguni yanafunguka. Haleluya. Kutoa, kumtolea Bwana ni ibada ambapo Mungu huwa anashuka mwenyewe. Nilihubiri hapa siku moja. Kama alikwenda kukaa kwa yule mama alitoa senti 10, alimuona. Ina maana kwenye swala la ibada ya utoaji Yesu mwenyewe anakuwepo. Kingine ni kumtumikia Mungu, kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu bila kusukumwa, bila ulegevu, bila kujisingizia, Bila uvivu. Ukimtumikia Mungu, anasema katika kitabu cha Kutoka, atabariki maji yako na ataondoa magonjwa. Haleluya! Kumbe kuna mambo mengine, magonjwa mengine yanaondoka tu katika kumtumikia Mungu. Sasa wewe ambaye hutaki kumtumikia Mungu, wewe hayo magonjwa yanaweza kukaa mpaka Yesu anarudi. Haleluya! Mtumikie Mungu kwa moyo, mtumikie Mungu kwa juhudi, mtumikie Mungu kwa kukupenda, mtumikie Mungu bila ulegevu. Amelaaniwa yule amtumikie Mungu kwa ulegevu. Hicho kitu nakiogopa sana. Kuna mtu mwingine anamtumikia Mungu kwa sababu ni basi tu ameambiwa weka hapa maua. Sasa maua kwani nisipoweka inakuwaje? Yupo tu. Ndugu, mtumikie Mungu. Kuna faida kubwa sana. Mungu anakurejista kwamba wewe ni mtumishi wake. Haleluya. Hata kama ni kumtumikia kidogo, kupanga viti, kusafisha viti, kupangusa viti, kusafisha kule chooni. Jamani, ni kazi tunamtumikia Mungu. Haleluya. Kupanga watoto wadogo, kuwaleta hapa mbele, kuwasaidia ni kumtumikia Mungu. Iko thawabu mbinguni. Haleluya. Hatufanyi kazi ya Mungu kwa hasara, lakini pia iko faida katika kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ni point ya kuenenda katika upendo. Kuenenda katika upendo. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza imeeleza vizuri upendo ni kitu gani. Upendo hausudu, upendo haumtakii mtu mabaya, upendo unasamehe, unachukuliana. Upendo ndani yake kuna imani, na katika upendo ndiyo Mungu mwenyewe. Haleluya. Tupendane sisi kwa sisi. Na katika habari ya upendo Mungu anasema ni amri. Haleluya. Tutofautishe kati ya amri na vitu vingine. Upendo tumeamriwa kupendana sisi kwa sisi. Sasa ole wako unamchukia ndugu yako. Biblia inakuita wewe ni muuaji. Mimi naogopa hilo neno sana. Kumbe unapomchukia mtu ni sawa sawa na mchawi wa kawaida, ni sawa sawa na muuaji wa kawaida. Biblia inasema pende ndugu yako. Haleluya. Mpende hata kama ana makwazo na makorokoro. Yesu anasema mpende. Haleluya. Mpende hivyo hivyo alivyo, na zaidi ya kumpenda muombee. Kipengele kingine cha kutusogeza katika kukua ni kusifu na kumwabudu Mungu. Kusifu na kuabudu. Biblia inasema Mungu kaa katika sifa za watu wake. Tunapomsifu na kumwabudu Mungu anashukaga mwenyewe. Haleluya. Ni huduma kubwa ambayo shetani alikuwa akifanya mbinguni. Ni huduma ambayo shetani anawapiga vita sana, hata wanakwaya na wenyewe wanajua, kwa sababu ni huduma ambayo wamemnyang'anya. Angependa aendelee kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kaa kwaya, mkae vizuri sana, maana adui hawapendi. Haleluya. Mkae sawa sawa, mumlingane Mungu. Mnapoimba hivi watu wanabarikiwa, shetani hapendi. Kwa ni vizuri sana kumlingana Mungu ili muweze kukaa salama. Sipoangalia mtakuwa mnavutana kila siku afu hamjui chanzo ni nini. Adui mmemnyang'anya huduma yake. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kumsifu na kumwabudu Mungu. Daudi alicheza mpaka nguo zilifanya zilianguka. Na yule mke alipomcheka alikuwa tasa mpaka kesho. Haleluya. Mungu anapenda sana sifa. Mungu anakulaga sifa. Akizisikia anaacha kila kitu, anashuka, anaangalia nani anafanya hayo, nani nani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baraka zingine unazipata katika sifa tu. Kuna watu wanafunguliwa katika sifa tu, kwa maana mwenyewe huwa anashuka. Haleluya. Kwa hiyo unaposikia nyimbo zinapigwa, wewe changamka. Kama nguo zikianguka, hata mbele kwa mbele huko huko, hata nauli za kwake zilianguka, msifu Mungu. Kuna mtu anakuja kanisani, nyimbo lazima zinaimbwa, anakaa kama bosi. Wewe utayakosaga na mazuri. Haleluya. Kipengele kingine ni kutembea katika utakatifu. Kutembea katika utakatifu, watu wa Mungu. Kwa sababu gani? Mungu ni mtakatifu. Hatuwezi kutembea na Mungu aliye mtakatifu tukajichanganya changanya huku. Hatuwezi kutembea naye. Amos 3 anasema watu wawili hawawezi kutembea isipokuwa wamepatana. Unaona eh? Kwa hiyo huwezi kutembea na Mungu kama nguo zako ziko chafu za kiroho. Huwezi.
Kwa sababu watu wawili hawawezi kutembea isipokuwa wamepatana. Kwa hiyo kupatana na Mungu lazima ukae katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele kingine ni neno la Mungu. Zaburi ya kwanza mstari wa 2 anasema, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanyaje? Sasa litafanikiwa. Mbona wewe hujafanikiwa? Kwa nini? Ipo shida. Ukisoma hii Zaburi itakwambia nini kifanyike ili ufanikiwe. Anasema sheria ya Bwana ndiyo inayompendeza. Mimi sijui wewe ni sheria gani inayokupendeza, lakini neno linasema sheria ya Bwana ikikupendeza ukaitafakari mchana na usiku. Ukatafakari, sio kutafakari madude mengine mengine. Mungu anataka utafakari sheria yake, utafakari neno lake. Anasema utafanyika kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, utazaa matunda kwa majira yake, na jani lako halinyauki. Haleluya! Kwa hiyo kama jani lako halinyauki, utakuwa ni mtu ambaye umenona, pochi zako zitanona, maisha yako yatanona, baraka zitakufuata. Haleluya! Hey! Haleluya! Kipengele kingine ni kutunza furaha. Kutunza furaha. Nehemia 8 mstari wa 10 anasema furaha ya Bwana ni nguvu. Furaha inaleta nguvu. Huzuni inaleta kushindwa, lakini ukitembea katika furaha, ukitembea katika amani, unakuwa na nguvu. Haleluya. Sasa ole wako wewe unayenuna kila wakati, uchungu kila wakati, huzuni kila wakati, hasira kila wakati, unapoteza nguvu za kiroho. Haleluya. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yako. Hebu furahi, mwambie mwenzako, hebu furahi Bwana. Yaani unakuja kanisani kama umekula malimau jamani. Jamani, jamani. Furahi. Ni ushindi wa kiroho huo. Ukifurahika tu ni nguvu kwako. Adui anasema hili dude ndio umelifanyaje bado lina furaha tena. Mbona halijakasirika? Haleluya. Adui anataka kukuona huna furaha, hata kumkomesha. Nataka nikuambie furahi. Haleluya. Akifanya kitu mwambie asante Baba hata kwa hili, maana ninavuka katika jina la Yesu. Ninakutukuza Mungu aliye hai, maana ninavuka katika jina la Yesu. Haitanifanya nirudi nyuma Baba. Asante na kutukuza. Anasema kweli nilifikiri atakasirika. Nilifikiri atalia kama juzi. Anashangaa. Haleluya. Furahi. Furaha ya Bwana ni nguvu yako. Haleluya mpendwa. Jambo la mwisho ni shukrani. Shukrani, kumshukuru sana Mungu kwa yote. Haleluya. Yaani wewe ukiwa mtu wa shukrani unakuwa rafiki wa Mungu. Mungu anakuelewa sasa unasema nini. Anaelewa kwa mtu anayemshukuru. Mungu anapenda kupewa shukrani. Kama mimi ninavyopenda mtu akinishukuru nikifanya kitu najisikia vizuri. Sijui wewe kwa upande wako, lakini kwa upande wangu mimi huwa napenda pia shukrani. Kama baba yangu alivyo. Kwa sababu gani? Mtu anapokushukuru anakuinua. Amina. Mtu akikushukuru akutia moyo ufanye tena na tena, kwa sababu unasema kumbe hawa watu wameni appreciate. Haleluya. Unasikia furaha mtu anaposhukuru. Na ndivyo baba alivyo wa mbinguni. Akamwambia yule kwamba wale kenda wako wapi? Nimewaponya watu wenye ukoma wote 10. Hasa ni huyu tu Msamaria aliyerudi. Haleluya. Mungu anapenda kushukuriwa. Na uponyaji wa huyu mtu, Biblia inasema aliyekwenda kumshukuru Mungu alikamilisha uponyaji wake. Haleluya. Wale walikimbia na ukoma nusu nusu walipona, lakini hawakukamilisha uponyaji. Nadhani baada ya muda ndio ukoma ulirudi tena. Lakini nataka nikuambie huyu mtu alikamilisha uponyaji. Akasema ni wewe tu umerudi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uwe ni mtu mmoja ambaye unarudi kwa Bwana kwa shukrani kwa kila kitu ambacho Mungu anatenda katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mtu wa shukrani, mtu wa Mungu. Mshukuru Mungu hata katika hayo mambo madogo. Mshukuru Mungu kwa makubwa na madogo pia. Usitake it for granted. Unajua kuna watu wanasema, nimeamka ni kawaida yangu tu, mbona kila siku naamka.
Kwa sababu kuna wengine hawakuamka. Haleluya. Kuna wengine walilala jana, leo hawakuamka. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Umeamka salama, umevaa nguo, umeoga, umekuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu asante hata kwa hii pumzi, asante. Kuna wengine wanapumulia maoksijeni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe uko mzima. Mwambie Mungu asante. Jifunze kumshukuru Mungu kwa madogo, jifunze kumshukuru Mungu kwa makubwa, na jifunze kumshukuru Mungu pia hata kwa yale ambayo hajafanya. Haleluya. Mungu ataona imani yako. Unaomba, unashukuru, hujaona. Sijaona kazi nzuri, sijaona baraka, sijaona gari naloitamani, lakini nimeliomba kwa imani. Namwambia Mungu asante kwa sababu lile gari langu naliona liko Japani, liko ndani ya nani ya kontena, Baba linakuja. Na kushukuru kwa sababu malaika wanalisindikiza. Haleluya! Mshukuru Mungu hata kabla hujaona. Jifunze kwa maombi yako yote, ukimaliza jifunze kushukuru. Unamaliza kuomba vitu, unamaliza kuomba maombi, mwambie Baba, shukrani yangu kwa sababu ninaamini. Na shukrani inaonyesha imani kwamba huyu hajaona lakini amenishukuru. Haleluya. Mshukuru Mungu sana na utaona kwamba unaendelea kukua katika Kristo, na Mungu anajua sasa huyu mtoto wangu sio wa maziwa tena, ni wa nyama. Haleluya. Wa kula nyama. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia vipingamizi vichache vinavyozuia sisi kukua katika maisha haya ya wokovu wetu. Haleluya. Kipingamizi cha kwanza ni uasili wetu. Uasili wetu saa nyingine unatuzuia kumjua Mungu. Kuna maroho ambayo hayataki wewe umjue Mungu kwa sababu yalikuwa ni miungu kabla. Kwa hiyo hayapendi wewe ukamjua Mungu wa kweli. Haleluya. Basi funike macho tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru sana katika mchana wa leo, Mungu wa rehema. Asante kwa kutusaidia. Asante Roho Mtakatifu, umekuwa mwalimu mwema, umetufundisha neno lako e Bwana. Tunaomba utusaidie tuwe watendaji wa neno, sio wasikiaji tu. Mungu wa rehema, msaidie mama yule, saidie baba yule, saidie kijana yule. Mungu, tunahitaji kukuona wewe Baba ukija mawinguni. Tusaidie kuvua yale makoti ambayo yalikuwa yametung'ang'ania. Mungu wa rehema, tusiweze kusogea, tusiweze kuvuka. Mungu, tusaidie kila mmoja wetu Baba, tunajiachia mikononi mwako, ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kufanya maombi machache. Kadri tulivyosoma neno la Mungu mchana wa leo, kuna mambo ambayo yanasimama kuweka vipingamizi katika sisi kukua na kumjua Mungu katika maisha yetu ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mchana leo tutakwenda kusimama na kuomba, tutakemea na kusimama kutiisha nguvu ambazo zinasimama kutupinga katika kuweza kufikia katika hatima zetu katika kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kakamaa mbele za Mungu, mwambie Mungu hii hali siitaki, na Mungu atakusaidia. Amina. Amina watakatifu. Basi naomba tusimame katika maombi. Naomba mtumishi, hebu tutakwenda pamoja katika kuvunja. Amina, amina. Haleluya. Weka vitu vyako vizuri, tuombe katika jina la Yesu na Mungu anakwenda kufanya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Asante Bwana, maana wewe ni Mungu. Umesema tukiomba lolote kwa jina lako
Laana za familia, vunja haribu leo, vunja haribu leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu. Kila roho chafu zilizokaa kama alama za maagano, teketeza leo, teketeza leo kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maagano yote na mizimu na wachawi na waganga walioingia kwenye maisha yako, yavunje leo, yavunje leo, yavunje leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu. Popote walipokuunganisha kupitia kitovu, kupitia damu, hebu chomoka hapo, toka kwa jina la Yesu, toka leo. Waambie natoka kwenye mikataba yenu, kwenye maagano yenu, mimi nimewakataa, mimi sio wa kwenu. Enyi mababu mliokufa zamani, enyi mababu mnaodai sadaka, mimi sadaka yangu ni damu ya Yesu, mimi haki yangu ni damu ya Yesu. Ni nani wewe ulionizuia? Ni nani wewe ulionizuia? Leo navunja maagano yenu, leo navunja maagano yenu, leo navunja mikataba, leo navunja laana. Enyi mizimu, enyi mizimu, enyi mizimu wote nawapisha leo, achieni maisha yangu, achieni maisha yangu, achieni maisha yangu. Nawakataa, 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 nawakataa maagano yote mlioyaingia kwa ajili yangu yavunjike leo, yavunjike leo. Vunja mwenyewe, vunja kila agano, vunja kila agano, vunja kwa jina la Yesu. Bomoa maagano hayo, bomoa mikataba hiyo, kata connection nao, kila connection inayokuunganisha wewe na wao ikate. Kata kwa jina la Yesu. Kata, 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 kata kila muunganiko na roho za mizimu, kila muunganiko na roho za mababu, kila muunganiko na maagano yao, kata kwa jina la Yesu, kata kwa damu ya Yesu, kata, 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 kata leo, kata leo, kata utoke hapo, kata utoke hapo, kata utoke hapo. Leo wakuachie, leo wakuachie, leo wakuachie. Unatoka leo, unatoka leo. Ndio, fanya vita, fanya vita. Shambulia kila agano, shambulia kila agano walilokuingiza, walilokuingiza, unalolijua, usiolijua. Piga maagano yao, piga mikataba yao, piga ngome zao, pasua misingi yao, misingi mibovu, misingi mibovu iliyowekwa na mababu, misingi mibovu, misingi mibovu iliyowekwa na wachawi, iliyowekwa na waganga, imewekwa na babu, imewekwa na baba, imewekwa na mama. Vunja huo msingi kwa jina la Yesu, vunja huo msingi kwa damu ya Yesu. Wewe ndio mwenye haki wa Bwana. Pasua misingi hiyo, pasua misingi hiyo, pasua misingi hiyo, pasua utoke hapo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakamata leo ile misingi iliyowekwa kwenye ukoo wa baba, naivunja kwa damu ya Yesu.
Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Saka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumshangilie Yesu.